Nataka tujiulize maswali leo kwenye maandiko haya. Maandiko nataka nifundishe maandiko sana, yakizidi sana matatu, ili asituchanganye. Maandiko sana labda mawili matatu, lakini tutafakari. Kwenye kutafakari hapa ndipo hapo utakapoelewa sasa unyanyasaji unaoendelea kwenye ulimwengu wa roho. Maana yake usipoujua ulimwengu wa roho na ukifanya uzembe kwenye ulimwengu wa roho, ukitegemea kuombewa na mtu mmoja mpaka umpe hela yeye, ukiona jina lake eti ndiyo wewe umefanikiwa. Ukitumia mbinu ya kwamba eti ngoja nitoe sadaka hii jaribu ili ipite. Ndiyo maana unaweza ukaona watu wengi wamekufa wakiwa maskini. Watu wako 10,000 wanaotoa shuhuda 20 tu. Shetani huyu huwa tunamshinda kwa maarifa ya neno la Mungu. Sasa nisikilize vizuri. Kitabu cha Isaya 45 na ule mstari tuanze wa pili na wa tatu. Kitabu cha Isaya 45 mstari wa pili na wa tatu. Nini kinacholishinda kanisa kumiliki? Kwa nini sisi tunashindwa kumiliki na watu wa dunia wanamiliki? Yaani huwa ni shida ni nini? Kwa nini wenzetu wana Mungu ana nguvu ndogo wa dunia hii, wao wanamiliki? Kanisa lenyewe lina Mungu mkubwa aliyeumba mbingu na nchi na vyote vikawa, mpaka na Lucifer, mpaka na shetani mwenyewe ni mali ya Bwana, lakini aliasi ni mali ya Mungu. Katika wale malaika wote waliotamkwa wote, na yeye yumo mle. Kwa nini hawa wafanikiwe sana alafu wa upande huu wasifanikiwe? Shida huwa ni nini? Ndipo hapo tunaiuliza Biblia vizuri sasa leo. Kitabu cha Isaya 45 na ule mstari wa pili na wa tatu.
Isaya 45 nao mstari wa pili na watatu inasema, nitakwenda mbele yako na kupasawazisha mahali palipo paruza.
Na na
Nitavunja vipande vipande milango ya shaba na kukatakata mapingo ya chuma.
na na
Mstari wa tatu. Nami nitakupa hazina za gizani na mali zilizofichwa za mahali pasiri, upate kujua ya kuwa mimi ni Bwana nikuitaye kwa jina lako, naam, Mungu wa Israeli.
Na rudia tena.
Mstari wa pili, nitakwenda mbele yako na kupasawazisha mahali palipo paruza. Nitavunja vipande vipande milango ya shaba na kukatakata mapingo ya chuma.
Na na
Nami nitakupa hazina za gizani na mali zilizofichwa za mahali pa siri, upate kujua ya kuwa mimi ni Bwana nikuitaye kwa jina lako, naam, Mungu wa Israeli.
Na na Kitabu cha Amos 9 na mstari ule wa pili na wa tatu. Kitabu cha Amos 9 mstari ule wa pili na wa tatu. Na
Amos 9 mstari wa pili na wa tatu.
Karibu.
Inasema, wajapochimba waingie katika kuzimu, mkono wangu utawatoa huko. Nao wajapopanda hata mbinguni, nitawateremsha toka huko. Mstari wa tatu. Nao wajapojificha katika kilele cha Karmeli, nitawatafuta na kuwatoa toka huko. Na wajapostirika katika vilindi vya bahari, nisiwaone, nitamwagiza joka huko, naye atawauma.
Na Naam. Hapo kwa watu wengine unaona kama Biblia inaongea sijui nini. Sasa nisikilize vizuri. Ni hivi kwamba kuna kanuni zipo kwenye ulimwengu wa roho. Kanuni, ulimwengu wa roho huu unauona, unavouona ulimwengu wa roho unafanana kanuni zake, lakini kanuni za watu wa Mungu upande huu wetu sisi ndio hatuna cha kanuni hata hii moja. Tuna kanuni aina moja tu sisi, kila jambo lazima tuombe. Yaani sisi tumewekewa kuomba tu, hata kama hiyo sehemu haihitaji wewe uombe ushukuru, wewe ni kuomba tu. Hata kama hiyo sehemu haihitaji wewe ushukuru tu upige, basi ni kulia tu. Yaani tunachanganya sana, tunachanganya kanuni. Sio kila kanuni inafaa kwa eneo hilo sahihi. Sasa tumesoma hapa kwenye kitabu kimoja cha 45 mstari wa pili wa tatu, kwenye kitabu kinaitwa cha Isaya. Tumeona hapo kuna hazina, kuna mali, lakini hizo mali ziko kwenye gizani. Yaani maana yake sio mtu ndio anaenda kuzichukua yeye. Yaani Mungu ndio anaenda kumsaidia binadamu kuzionesha zile hazina, kwanza kutoa vizuizi, alafu cha pili ndio huyo mtu apewe hazina zilizofichwa, sio na Mungu, zimefichwa na shetani, lakini ziko gizani, ambaye anatakiwa kula akusaidie wewe, sio wewe, ni Mungu ndio akusaidie wewe. Haya, sasa niulize swali dogo, utaelewa tu. Kwa nini watu hawa wa dunia wao hizi mali za gizani wanazichukua? Hebu ni mmoja anaweza kuniambia wanafanya fanyaje ndio wanazichukua? Hebu nyoosha mkono niambie, hata kwa kaufahamu kadogo tu kachekechea. Eti wale watu wa dunia wanapataje mali zao? Wanakuwa wanaomba huku wao wenyewe, au wanafunga wenyewe, au huwa wanafanyaje? Ukienda mfano Mererani, ukifika Mererani hapo, wakati wanataka kupata madini, hawafanyi kama wanavyotaka wao, wanaenda kwa wasaidizi wa shetani ambao ni waganga wa kienyeji na kuwauliza hivi, tutapataje madini sisi? Wanawauliza wao, wao hawana jibu. Waganga wa kienyeji ndio wanawaambia toa kafara watoto 8. Wanapotoa kafara, zile hazina ziko tayari. Wakitoa zile fedha, zile watoto 8, wanatoa kwa nani? Kwa Lucifer, sio kwa mganga. Sadaka kwa Lucifer. Baada ya kuchukua Lucifer, ndio anaachia ile fedha ambayo aliiba na akaficha. Vile vitu ambavyo wewe huvioni kwako, sio kwamba eti huvioni tu, vimeibiwa na vimefichwa. Kuvitoa huko ni kazi, kwa sababu mbele ya hizo hazina kuna geti. Alafu ukisikia neno mapingo, maana yake ni yale manondo mazito yanazuia usiingie wewe mpaka Mungu umguse wewe, ndio asawazishe sasa, alafu akupe yeye hazina zilizofichwa na Ibilisi, sio yeye. Yeye hajaficha.
Amen.
Kame kadogo hivyo. Sasa wanapotoa sadaka ile, baada ya wiki ngapi, tatu, ndio unaona sasa mtu mmoja anapata madini ya bilioni 2, bilioni 5, bilioni 5. Hawa wanajua kanuni ya kuchukua zile hazina, lazima waende watoe sadaka kubwa sana kwa Mungu wao hawa. Ndio huyo Mungu sasa awape hazina alizozificha, yaani aliizike yeye, sio maombi ya kufunga, aliizike kwa yale masadaka wanaotoa, sacrifice wanaotoa. Ndio maana unaweza kuona watu walidumbukia kwenye shimo, maji yakajaa. Baada ya miezi miwili watu watavuna madini sana. Amefurahia aliyeficha vile mali za gizani, amewapa sasa, baada ya kufurahia na sadaka zao. Sisi sasa kwa andiko hili Mungu anasema yani nitasawazisha pote, yani kuvunja mapingo yote, mageti yote, alafu nitakupa hazina za gizani zilizofichwa, sio zimefichwa. Shetani, tumesoma katika kitabu cha Amos 9 na ule mstari wa 2 wa 3. Kumbe shetani ana maficho ya vitu vya watu wa Mungu, ameficha sehemu nyingi sana, hata baharini vimo, vingine viko kwenye milima, na hapa tumeona mpaka kwenye mbingu, sio mbingu ya Mungu, hii mbingu ya kwanza, napo amevificha hivyo vitu, amevificha mpaka ndani ya bahari, kwenye milima ameficha mali za watu wa Mungu. Kwanza nimalize hivi, shetani huyu tunayemsoma hajawahi kuumba chochote, wala hana dini lolote, wala hana mali yoyote. Lakini hizi mali za dunia ina ufahari alitoa wapi? Alitoa wapi? Wakati dunia hii, wakati kumetokea vita mbinguni, kwenye kitabu cha Isaya 14 na mstari wa 11, 12, 13, usisome. Isaya 14 mstari wa 11, 12, 13, 14. Wakati Ibilisi ameasi mbinguni, kukatokea mbinguni vita, kwa sababu alikuwa ameshawishi malaika wamfuate yeye, wapingane na Mungu Mwenyezi, kwa sababu vita iliyokuwepo kati ya Ibilisi na Mungu wetu huyu, yeye naye alitaka kufanana na Mungu, yeye kiti chake kiwe hapa na Mungu kiwe hapa, yeye awe juu kuliko nyota za Mungu. Neno kuliko nyota za Mungu, kuliko sifa zote za Mungu ziwe chini, sifa zake ziwe juu. Yaani maana yake shetani angefanikiwa, maana yake tusingekuwa tunasema Jehova Jire, Jehova Shalom, Yehova Elohim, El Kadesh. Maana yake hiyo sifa zisingekuwa na nguvu, maana yake Mungu asingetusaidia, kwa sababu hayo sio majina ya Mungu, ni sifa za Mungu. Hata sasa Bwana amenisaidia, sio jina, ni sifa za Mungu. Baada ya kutendea, hata sasa Bwana bendera yangu, Bwana mshindi wangu, Bwana mtetezi wangu. Maana yake hata sasa Mungu amenisaidia. Sasa alitaka yeye awe juu ya Mungu wetu. Hebu ona shetani hivyo mjinga. Yaani mimi nimekuzaa wewe, alafu mtoto anataka kuwa yeye ndio baba wa mji na mke wangu awe ndio mke wake. Ha? Naona hayo mambo hayo. Yaani ndio alitaka kufanya hicho, yaani na yeye aitwe Mungu, yaani Mungu wetu amsujudie yeye. Sasa nisikilize vizuri. Sasa Mikaeli, unajua Mungu hajamgusa shetani, hajawahi kumgusa shetani. Aliyemtupa kule kutoka kule ni Bwana Mikaeli tu, malaika mkuu. Akamshika akalitupa na malaika wale wafuasi wa pambe. Kila sehemu muasi huwa na kakundi kake. Hata mtu akiondoka hapa lazima awe na kakundi kake, muasi na waasi wake.
Ndio maana ukija vizuri kwenye kitabu cha Yuda 1:6 inasema hivi, wale malaika walioshinda kuilinda enzi. Hawa malaika wanaitwa malaika, maana yake ni mashetani, lakini waasi wanaitwa malaika walioshindwa kuilinda enzi. Kwa nini hawaitwa mapepo walioshindwa kuilinda enzi? Kwa sababu neno pepo limetokea kwenye Agano Jipya, pepo wachafu. Limetokea kwenye eneo pepo wachafu. Yesu alilianzisha yeye kwamba mapepo wachafu. Na kwa nini akusema yale majini yaliyoshindwa kuilinda enzi? Jini maana yake ni maneno ya Kiarabu, maana yake ni roho za mapepo zinazoishi majini. Hivi jamani, kweli kichwani kunaingia. Sasa jamani, lilipotupwa huku kulikuwa hakuna mtu hata huyu mmoja. Shetani ndio wa kwanza kutupwa huku kwenye kitabu cha Ufunuo 12 na mstari wa 12. Ndio maana Biblia inasema ole wa nchi na bahari, kwa sababu huyo mshtaki wenu mwenye ghadhabu nyingi, akijua muda wake ni mchache, ametupwa kwenu huku duniani. Sasa ni ole kama akiwa mbinguni kwa watakatifu, kwa watu wa Mungu kule sehemu ambapo hakuna kampeni, yeye alianzisha kampeni na akafanikiwa kuwateka mpaka malaika wakawa pambe wake. Baadaye wakalaaniwa na wenyewe na pamoja na yeye wakawa na ndio mapepo. Sasa amekuja duniani na uasi ule ule na roho ya kutaka kutambikiwa na kuabudiwa. Roho ya kuabudiwa shetani haikuanzia duniani, ilianzia kule. Sasa alipotupwa huku duniani, ndipo akaanzisha serikali au tawala za dunia hii. Akaanzisha kitu kinachoitwa ibada za kishetani. Maana yake kila kabila akaanza kutengeneza ibada za kishetani. Maana yake mizimu ni dini za kishetani. Yaani wewe kama unapenda mizimu, maana yake ni mshirika wa shetani. Cha pili alichokuta, akuta kuna kila mali huku, akajimilikisha yeye mikononi, na akaweka kabisa kwamba mtu yoyote anataka hizi mali lazima sharti la kwanza afanye anitambikie, aniabudu, afanye masharti mimi nampa. Lakini hajavitengeneza yeye. Sasa tulipokuwa wanadamu tumekuja, akaendelea na kufanya semina kwa watumishi wake. Maana yake sharti la kwanza, mnapotaka mimi niwape nyinyi vitu hivi, lazima mtoe sadaka, kafara. Lazima mfanye hivi. Wale watu wa dunia wakamuelewa sana Mungu wao kuliko watu wa Mungu. Ndio maana watu wa dunia wanapotaka kupata kitu chochote, akiambia atoe mtoto wa kiume, anatoa. Na akitoa baada ya wiki amepokea. Lakini wewe ukiambiwa leo hii sasa nataka mtoto wako mtoe awe mtumishi, hautaki, unataka awe rubani au awe daktari awe mwanasheria au awe jaji, kwa sababu mtumishi ni mtu wa kudharauliwa. Utakubali mtu hivi? Mimi nataka mtoto wako hapo, Mungu ameniambia na nakuja hapo, Mungu ameniambia uchague mambo mawili, mtoto wako awe rubani au awe mtumishi, utachagua nini? Unajibaba, unaodanganya tu hapo. Usingekuwa unampeleka international. Ungeanza moja kwa moja kufundisha nini Bible school. Kuanzia mtoto mdogo anamaliza la saba unampeleka Bible school. Hakuna. Ndio maana unaona watu wanatumia nguvu nyingi sana watoto wajue Kiingereza ili wakutana na mzungu wanapowinda hela hawaelewi. Unaona, kwa sababu utumishi unaonekana ni kitu aibu.
Sasa jamaa akaja akashika mamali yote, na hizo mali zimo na za jina lako. Yaani jina lako kabisa zimeandikwa jina lako hizo mali. Jamaa akasema sasa nifanye nini ili wasizione hao wajinga, nizichukue nizifiche gizani. Neno giza linaongelewa maana yake giza. Kuzimu ni giza, mashimo ni giza. Unaona maana yake ni magiza. Maana yake hiyo neno giza inatumika maana yake sehemu imefichwa, yamefichwa. Sasa kanisa halifati kanuni ili Mungu awape hizo hazina, ila wenzetu akiambiwa chochote wanafanya. Nimeona mtu mmoja mwaka ule wa 88, nadhani watoto wake wanaweza kawa hai, siwezi kuwataja jina. Yule bwana aliambiwa hivi, ninataka nikufanye uwe mwindaji hodari sana hapa Tanzania, lakini ninachoomba kwako, naomba miguu yako. Shetani akaomba miguu. Mashetani wanaomba mpaka sehemu za asili mtu awe hamisi, lakini awe na hela. Hela hizo zinatoka wapi? Kule alikoficha za flenki, akitolewa sehemu za asili ndo anachokonoa anakupa. Watu wanatembea na kuambia hivi ni empty cassette kwa sababu ya hela. Hivi ndugu zangu, tuko pamoja kweli? Bwana yule akaambiwa hivi, ninataka miguu yako miwili. Bwana yule akasema, kama ni kweli utanifanya niwe mwindaji na yule majumba, niko tayari. Baada ya muda bwana akaenda kujigonga kidogo kwenye miguu. Baadaye miguu ile ikaenda kutibiwa, baadaye ikafa, ikaning'inia hivi miguu. Sijui kama yuko hai. Miguu ikaning'inia. Huyo bwana akawa maarufu na majumba yamejaa kanda yote ya ziwa. Lakini miguu yote ametoa ili apewe na Lucifer hazina za gizani alizoiba za kwa Mungu, na watu wa Mungu wamo wametuibia. Sisi hatujui kwenda kule kwa Mungu. Leo hii ukiambiwa toa milioni, wewe utoi. Unasema kanisa limekuwa na michango milioni. Milioni. Tena milioni, kwani nimeenda mbali sana, 200,000 tu. 200,000 hapa nikichangisha Jumapili hapa watu wote hawapo. Hiyo kanisa na mchango sana. Tuna mchango sana. 200,000. Bwana yule akawa akipiga bunduki, anapiga pa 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 pa, wanakufa wanyama. Yaani yeye wakati wa Krismasi anaenda tarehe 23. Tarehe 23, tarehe 24 akirudi, yani amejaza fuso, watu wanapanga, yani anakata tu nyama hapimi. Yani anakata tu hivi, watu wanaondoka na nyama. Lakini ametoa miguu kwa Lucifer ili apewe zile hazina zilizofichwa gizani. Sisi hatutaki tutoe vitu vyetu, viungo vyetu kwa ajili ya miungu ili shetani atupe. Tumuombe huyu Mungu ili apambane sasa, aharibu kila kitu kilichokuwa kimezuiwa. Anasema yeye atafanya, ataharibu kila mapingo na kila mageti yote, alafu anatupa hazina zilizofichwa. Umemfanyia nini Mungu wewe mpaka akafanye kazi kubwa kwa ajili yako? Kwa sababu kama hao wanatoa kafara ndio Mungu wao anafanya, sisi tumemfanyia nini Mungu mpaka Mungu akapigane vita kwa ajili yetu? Wewe umefanya nini? Ndugu zangu, tunawauliza mbona hata kaamea hamna leo? Luku imeisha. Yaani hivi, nisikilizeni sasa, nisikilizeni.
Yaani mpaka umefanya jambo ambalo ni kubwa sana kwa Mungu, ndio Mungu anafanya hivyo. Mungu hakupiganii hivi hivi tu. Mungu hapiganii mtu ambaye hana faida. Sisi hatuna faida. Maombi sio faida kwa Mungu. Maombi ni mawasiliano kati ya Mungu na mwanadamu, ni faida yako wewe, kwa sababu Mungu aweza kuongea na wewe kwa njia nyingi, hata sio maombi. Anaweza kuongea kwa ndoto, kwa maono, kwa unabii, kwa neno, kwa ishara. Wewe unapoomba sio eti mimi naomba sana, yaani Mungu aangalie hapa mambo anipe hazina. Wewe maombi ni Mungu amekuachia njia moja mwanadamu ya kuwasiliana naye. Hiyo ni faida yako wewe. Wewe umefanya nini kwa Mungu mpaka Mungu apigane vita kwa ajili yako wewe?
Amen.
Nini umefanya ndugu yangu? Umefanya nini? Umefanya nini kwa ajili ya Mungu? Maana hapo ni win-win situation hapo. Maana yake Mungu mpaka umshawishi wewe, yaani aende atengeneze, angalie sehemu iliyoinuka, alafu aiparuze iwe size, alafu aende akute sasa wameweka mageti yao na mapingo, ayavunje vunje yale mapingo. Mungu sio maombi yako, sio malaika, huyu ni Mungu Yehova mwenyewe anafanya hiyo kazi. Umempa nini? Umemtolea nini? Umefanya nini kwenye ufalme wake mpaka iwe hivyo? Siku moja kulikuwa na mtu mmoja Nigeria, jina lake alikuwa anaitwa Benson Idahosa. Benson Idahosa alikuwa yuko Nigeria. Bwana yule alipata ufunuo wa andiko moja. Andiko hilo alilopata Benson Idahosa ni andiko la kitabu cha Mathayo 10 na ule mstari wa kuanzia wa 7 na wa 8, ambao Biblia inasema hivi: katika kuenenda kwenu hubirini mkisema, ufalme wa Mungu umekaribia. 8, pozeni wagonjwa, takaseni wenye ukoma, fufueni wafu, toeni pepo. Bwana yule akalisoma ile neno, akalitafakari, likaingia sana. Bwana huyo akaanza kutembea na baskeli kama kichaa. Akili za kibinadamu akaziweka off. Maana unapotaka miujiza ya Mungu usitumie ile akili ya kidengereko, usitumie kaakili ka Kitanzania. Kaakili ka Kitanzania ukaweke off pa. Alafu sasa Mungu ndo anaweza kufanya, kwa sababu akili zake Mungu sio akili zetu. Sasa kama akili zake sio akili zetu, ukiziunganisha akili yako na akili ya Mungu, maana yake hakuna kitakachotokea. Wewe unapoishia, yeye ndo anaanza pale kuwaza. Sasa ukichanganya kiubongo chako, ndio maana itakuwa tu umebaki na pepo, unaombea pepo tu. Sasa bwana yule akawa na mafanikio sana. Bwana yule alifikia kipindi sasa akajiamini sana, Benson Idahosa, mpaka msafara wa rais unapita hivi na yeye anapita hivi. Yaani mimi Samia hao anapita hapa na mimi napita. Hiyo siku utapigwa makofi, na hivi na rangi nyeusi sitakuwa na rangi gani? Lakini bwana yule walifika Nigeria nzima ikamuogopa. Kwa hiyo akiwa anapita hivi wanamsimamisha hivi, wanamwambia hapana, nyinyi mna ufalme wenu na mimi na ufalme wangu. Endeleeni na nyinyi na mimi naendelea. Hawamfanyi chochote. Siku moja wameenda kufundisha, kuna conference la kina Oral Roberts liko Nigeria. Sasa wale watu wakawa wamesahau kwamba wanahitajiwa Jumatatu jioni, wanahitajiwa waende waondoke. Bwana yule kwa sababu ana mamlaka, yeye akakimbia moja kwa moja kiwanja cha ndege kwa Muhamedi pale. Akasimamisha, akamwambia rubani, simama. Rubani akasimama. Bwana, muda wa time, ndege haiko kama daladala yetu tunasubiri eti nini abiria, ukimwona barabara unasimama. Muda wake inanyanyuka. Akamwambia hapana, ninataka na nafasi za watu wawili watumishi wanarudi Marekani. Haiwezekani. Watu wamekaza, na yeye anasema Na mimi haiwezekani, maana amani mnayopata kwa ajili yangu mimi. Benson Idahosa, watu sasa kwenye nini kule Benson Idahosa, Benson. Sasa rubani akasema mimi sasa sina mamlaka, labda option ya pili tufanyeje? Labda waombe abiria. Benson Idahosa akasimama akamwambia, halo, hamjambo? Hatujambo. Anasema mimi nina watu wa muhimu sana waenda Marekani kuliko mtu yoyote hapa. Sasa kama kuna watu watanipa nafasi mbili, ninaomba hiyo nafasi. Sasa pembeni yake kuna vijana wadogo wadogo wadogo, mdogo kama huyu kijana mdogo mdogo. Dangote yuko kama huyo na nani wake na rafiki yake wanaenda Marekani, wafanya biashara machinga. Dangote akasimama, Muislamu tena Alhaji, akasimama Dangote kipindi hicho hajawa Alhaji, akasimama na mwenzake akasema, sisi tunaheshimu Mungu, hatutaenda, sitaenda siku nyingine. Akasema asante sana. Akamwangalia Dangote, huyu mnamtetemekea nyinyi, ameweka magari Dangote 1000 sijui mia ngapi, wa Tanzania wote marais wote wakimbilia Mtwara, unafikiri mchezo? Huyo Dangote. Benson Idahosa akamgeukia akamwambia, umeniheshimu wewe kijana, kuanzia leo hii huyu Mungu nayemtumikia, hakuna tajiri yoyote Afrika atakuzidi utajiri. Bado machinga. Pale pale Mungu aliposema hivyo, Benson Idahosa tayari akaenda kusawazisha pote palipokuwa pameharibika, vunja vunja mapingo, akachukua hazina za gizani akampa moja kwa moja Dangote. Utajiri wa Dangote hajatoa kafara hata siku moja. Neno la Benson Idahosa Archbishop, nenda ka Google utamsikia. Ni hali haja anatoa ushuhuda. Mimi niliwahi kuambiwa anaongelea Yehova, huyo anamuongelea huyo Dangote. Wewe umefanya nini? Hata nimekaa kwenye daladala mimi nije nikae na wewe, si nitasimama nitashika bomba na urefu huu, wewe utanipisha wewe. Bwana Yesu asaidie. Bwana yule mpaka leo hii ni tajiri mkubwa Dangote. Na kweli siku moja wazungu wanahangaika, timu zao zina njaa, likasema hivi li Dangote, nataka ninunue Arsenal. Mwafrika ananunua Arsenal. Arsenal timu ya wazungu anainunua Mwafrika. Wazungu Waingereza wanajua walivyo na nini na dharau. Kiburi kipo pale. Mwafrika anataka kuinunua. Nini kilichompa fedha? Aliridhisha moyo wa mtumishi yule Benson Idahosa. Wale wazungu wakaenda, bwana yule alikamwambia Mungu, mimi Mungu ninayekutumikia, heshima aliyoifanya huyu Dangote, kuanzia leo hii hakuna tajiri yoyote Afrika atamzidi utajiri huu, mataifa yote atamjua. Tayari Mungu akaenda kwenye project kusawazisha pote palipoinuka, akaenda kuvunja vunja yote mapingo, mageti yote, akaenda kuchukua zile hazina za gizani, akawa amempa yule. Sisi tumefanya nini? Mtu anatoa kafara watu sita, watoto sita, anampa Lucifer, ndio anampa utajiri. Si tunasema tu mnyenyekee Mungu, omba sana, ukifika sehemu omba rehema, omba toba, alafu ndio unapata hazina za gizani. Wewe umemfanyia nini Mungu? Umemfanyia nini Mungu? Hauta eneo lako ukisema hivi leo hii, Mungu sasa mimi nataka nifanye jambo likupendeze moyo wako ufurahie. Yaani kuna mambo Mungu unaweza kumfanyia akafurahia. Sasa Mungu akifurahia wewe anakupa nini? So umeona sasa sisi hatuna chochote. Yaani huwezi ukafika ili ukahojiana na Mungu, Mungu nikufanyie hiki. Sisi nampa Mungu mabaki. Sadaka zetu zote sisi ni mabaki. Yaani umekula pale Big T imebaki, ndio unakuja umekuja na ngumi. Wale watu wanaokusanya sadaka wanasema amekuja na milioni hapa. Lakini ili silia kacha kacha unaingizia na mkono unasindikiza.
Kama ya kula. Wenzetu hawa wanatoa sadaka, zile sadaka zinazomgusa Mungu wao. Ndio maana unaona wenyewe wana kawaida wanatoa. Sasa wewe umeona mtu ameoa wake watatu, alafu anaambiwa na mganga kienyeji, nataka sehemu za asili, anatoa mtu. Hiyo sadaka kuchezea. Alafu wote mnabaki wote kama mamamuni, kama mashosti ndani mle. Inabaki tu wewe kuweka wigi basi. Lakini wote mashosti. Unaona hiyo sadaka? Unaniangalia? Bwana Yesu asaidie ndugu zangu. Kwa hiyo shetani unaona analizika na sadaka za watu wake, ndio maana anawapa vitu vya hazina alizozificha yeye. Mungu sisi ni ngumu sana. Siku moja bwana mmoja aliambiwa na Mungu, sasa wewe utatoa, utanipa mimi milioni 20. Yaani alipata milioni 20, na yeye akaambiwa na yeye atoe milioni 20. Umeona sasa? Yaani milioni 20, yaani umekaa umesema, oh, kwanza Jumatatu nikajipumzishe kwa mlombo. Nipige kwanza hiyo paja moja hilo likafungwa kwenye foil vizuri, likatwekatwe kila vitu mle liive, nijende saa 8, alafu Mungu anakuambia toa. Na wewe alika na wapambe. Unajua mbongo ukipata hela si lazima wapambe wa ukupetipeti. Sasa utakanseli. Yaani kanisa halina heshima na Mungu wake, ndio maana hafanyi mambo makubwa. Kuna kijana huyu nani huyu? Huyu Ibrahimu huyu. Ibrahimu aliambiwa atoe mtoto wake, mtoto pekee. Amemsubiri mama yuko scraper. Yaani katoto kenyewe kamiujiza, ni kikongwe. Anaambia bwana toa katoto haka. Jamaa aliondoka ti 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 moja kwa moja mpaka anamtoa yule mtoto. Sasa ona hiyo sadaka ya yule bwana. Si umeiona? Ilikuja ikajibu nini huku? Yaani Mungu akafanya nini kwa Ibrahimu? Na mpaka anamuita huyu bwana, wewe utakuwa baba wa mataifa yote. Na huyo kondoo alipoona ule uaminifu wake, maana yake akamwambia, no, usimchinje sasa mtoto, geuka nyuma. Anageuka, anaona kondoo amefungwa kwenye kichaka. Anamwambia huyo sasa ndio nitolee. Ameona, yani maana yake Mungu anajishughulisha kwake. Yaani Mungu mpaka ajishughulishe kwako wewe. Sio hivi tu eti kuitwa mlokole. Sio kwanza tu kuomba maombi, na Mungu ninapiga anga la kwanza, anga la pili. Unatuharibia hata uoto wa asili tu. Yaani sio jambo la kawaida. Ndio maana unaweza ukaona wazungu wengi wanatushinda. Wazungu wanatushinda. Wanatushinda kabisa kwamba wao wanatoa, sio? Yaani anakaa nayo hiyo sadaka, anaiombea, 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 anaiombea. Yaani anarudi anakuja huku huku analia. Sio ile andiko la kusema eti apandaye sijui kwa nini? Apandaye kwa machozi atavuna kwa kelele. Yaani maana yake anakuja kabisa, mtu amedhaminia kitu cha thamani. Anakuja anatoa. Akitoa sasa Mungu mpaka afurahie. Yaani Mungu hampi mtu hazina za gizani hivi hivi mpaka ufurahishe moyo wake. Shetani hatoi hivi hivi hazina za gizani alizozificha tu hivi kwa sababu wewe ni wa shetani, mpaka umfurahishe moyo wake. Ndo anachokonoa kile kigumu, na kinategemeana kama unataka kubwa zaidi na uzito wa sadaka hivyo hivyo. Ndio maana mtu anapokuja kutoa hapa, jamani, naomba sadaka yangu, yaani sio kitu cha kuchezea. Sasa sisi tulipojizoeza, wazungu walipotuzoeza, kwanza wazungu ni waongo sana, nisikilize. Wao wanatoa, lakini sisi hawajatufundisha kutoa. Wazungu hawajatufundisha kutoa.
Kwa sababu apandacho mtu ndicho atakacho. Sisi hatujafundishwa, wazungu wanatujengea kanisa, watununulia na vijumba. Yaani wao hawajatufundisha hiyo kanuni ya kufanikiwa. Sio kila kitu. Yaani hivi, ninamwombea mama mmoja kutoka Sumbawanga. Sumbawanga kuna Waarabu wengi sana pale. Kuna Mwarabu mmoja ninafanya interview naye. Sasa hivi ana visima vya mafuta vya pata labda 50 30. Yaani anauza mafuta dunia nzima. Lakini yeye alipatapataje haya mafuta? Unisikilize vizuri. Hivi tuko pamoja au tumeachana? Basi bwana yule wakati anazunguka alikuja Kilimanjaro huku kwa Wachaga. Akawa anazunguka kwenye miji. Wakati anazunguka kupita hivi akakuta katoto kadogo kana miaka kama 6 7. Kale katoto kalikuwa na nyota kubwa sana. Ikabidi yule Mwarabu aitamani hiyo nyota, kuiba ikashindikana kuiba. Kwa sababu alikuwa akitaka kuichukua, Lucifer anamwambia hiyo haitaki kuchukuliwa mpaka utoe watoto wa damu yako 6. Yaani hivi, maana yake mimi na watoto 4. Maana yake hapa inabidi sasa nikakope na wawili, sijui ni watoe wapi. Maana yake hawa watu 4 nyota watapewa kipande robo. Sasa kwa sababu Waarabu wanawake wengi, wana watoto wengi, ikabidi aondoke aende kuchukua mtoto wa kwanza achinje chiki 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 chidamshi, wa pili chiki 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 chiki, wa tatu chiki chiki chiki, wa nne chiki chiki chiki, wa tano chiki chiki, huku analia baba unaniua. Anakuangalia hivi George, macho ya George haya kuangalia unamchinja, na anakutaja baba unaniua, na unachinja tu. Kelvin huyo unachinja, na wengine unakopa wengine. Wengine wa ndugu zako wawili unaongeza, na wakati unawachinja na wenyewe wanakuangalia. Ndipo hapo Lucifer akasema safi, sasa ninaweza kukuruhusu uchukue hiyo nyota. Basi bwana yule ndo akachukuliwa hiyo nyota. Bwana na supply mafuta, tajiri anawapambe, yani bodyguard watatu na huku watatu wanamlinda. Jamaa na hela, yani yeye mwili wake ni mdogo, lakini ukimkuta yeye mwili wa Julius huo mdogo, jamaa limejaa. Mwarabu anakula hii bokoboko. Kuna chakula Waarabu wanaita bokoboko, yaani wali unachukuliwa alafu unawekwa mafuta yale ya samli. Kuku anachukuliwa, kuku wa kienyeji anawekwa, anarojeka, yaani unakuwa kama unakula sijui kama tupa hivi, lakini ya wali. Mwarabu mnene ukimwangalia amejaa. Tajiri dunia nzima, akifika watu wanatetemeka wakuu wa nchi, lakini ametoa sadaka ya watoto 6. Unakuja kumkutana na huyo mtu unamkomboa kwa kutoa vihela vya shilingi 5. Lakini ukija hapo kisiji damu ya Yesu, dakika hizi 2, maana damu ya Yesu inazidi sadaka zote. Naongelea sasa, jamaa limetoa watoto wa damu 6. Shetani akalizika, ndio akampa ule utajiri. Sisi tumemfanyia nini Mungu? Tumemfanyia nini Mungu? Eti Bwana Ima, umemfanyia nini Mungu wewe ndugu yangu? Yaani ukaingia hivi kwenye mahojiano, unasema mimi naitwa Emmanuel, sijui ni Kileo, sijui ni nani. Mimi ni Emmanuel Kileo. Mimi hazina yangu katika kumtolea Mungu, nimekutolea Mungu 700,000. Alafu jamaa la shetani nakuja nasema mimi nimetoa bilioni 3.
Sasa sisi hatujui zile kanuni, tufanye fanyeje ili Mungu aende kutupigania na kutupa zile hazina zilizofichwa gizani. Wenzetu wanajua, wenyewe wanatambikia. Sisi hata kazi ya Mungu ifanya ni ngumu.